Morning routine in Swahili. Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. And in this lesson, I'm going to teach you some phrases that you can use while describing your morning routine in Swahili. Let's get started. These are 50 Swahili phrases. 1. Ninaamka saa 1 asubuhi. I wake up at 7 o'clock in the morning. Ninaamka saa 1 asubuhi. 2. Ninazima saa yangu ya king'ora. I turn off my alarm clock. Ninazima saa yangu ya king'ora. 3. Ninatandika kitanda changu. I make my bed. Ninatandika kitanda changu. 4. Ninafungua pazia na dirisha ili kuingiza hewa safi. I open the curtains and the window to let in fresh air. Ninafungua pazia na dirisha ili kuingiza hewa safi. 5. Ninaenda bafuni. I go to the bathroom. Ninaenda bafuni. 6. Ninanawa uso wangu kwa maji baridi. I wash my face with cold water. Ninanawa uso wangu kwa maji baridi. 7. Ninapiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno. I brush my teeth with toothpaste. Ninapiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno. 8. Ninaoga na kujikausha kwa taulo. I take shower and dry myself with a towel. Ninaoga na kujikausha kwa taulo. 9. Ninapaka mafuta ya mwili baada ya kuoga. I apply body lotion after showering. Ninapaka mafuta ya mwili baada ya kuoga. 10. Ninachana nywele zangu mbele ya kioo. I comb my hair in front of the mirror. Ninachana nywele zangu mbele ya kioo. 11. Ninavaa nguo safi za siku. I put on clean clothes for the day. Ninavaa nguo safi za siku. 12. Ninavaa viatu na saa yangu ya mkononi. I put on my shoes and wristwatch. Ninavaa viatu na saa yangu ya mkononi. 13. Ninaomba sala ya asubuhi. I say my morning prayer. Ninaomba sala ya asubuhi. 14. Ninaenda jikoni kuandaa kifungua kinywa. I go to the kitchen to prepare breakfast. Ninaenda jikoni kuandaa kifungua kinywa. 15. Ninatengeneza kikombe cha chai au kahawa. I make a cup of tea or coffee. Ninatengeneza kikombe cha chai au kahawa. 16. Ninapika mayai na kuoka vipande vya mkate. I cook eggs and toast some breads. Ninapika mayai na kuoka vipande vya mkate. 17. Ninakula kifungua kinywa pamoja na familia yangu. I eat breakfast with my family. Ninakula kifungua kinywa pamoja na familia yangu. 18.
Ninakunywa glasi ya maji kabla ya kuondoka. I drink a glass of water before leaving. Ninakunywa glasi ya maji kabla ya kuondoka. 19. Ninameza dawa zangu za kila siku ikiwa ni lazima. I take my daily medicine if necessary. Ninameza dawa zangu za kila siku ikiwa ni lazima. 20. Ninasafisha meza baada ya kula. I clean the table after eating. Ninasafisha meza baada ya kula. 21. Ninaangalia utabiri wa hali ya hewa. I check the weather forecast. Ninaangalia utabiri wa hali ya hewa. 22. Ninaangalia ratiba yangu ya siku. I check my schedule for the day. Ninaangalia ratiba yangu ya siku. 23. Ninaandika mambo muhimu ya kufanya leo. I write down today's important tasks. Ninaandika mambo muhimu ya kufanya leo. 24. Ninajibu ujumbe muhimu kwenye simu yangu. I reply to important messages on my phone. Ninajibu ujumbe muhimu kwenye simu yangu. 25. Ninaangalia barua pepe zangu. I check my emails. Ninaangalia barua pepe zangu. 26. Ninaweka kompyuta yangu kwenye mkoba. I put my laptop in my bag. Ninaweka kompyuta yangu kwenye mkoba. 27. Ninahakikisha nina pochi, simu na ufunguo. I make sure I have my wallet, phone and keys. Ninahakikisha nina pochi, simu na ufunguo. 28. Ninafunga madirisha kabla ya kutoka. I close the windows before leaving. Ninafunga madirisha kabla ya kutoka. 29. Ninafunga mlango wa nyumba. I lock the house door. Ninafunga mlango wa nyumba. 30. Ninatoka nje na kupunga hewa safi. I step outside and breathe the fresh air. Ninatoka nje na kupunga hewa safi. 31. Ninatembea kwa dakika chache kabla ya safari yangu. I walk for a few minutes before my journey. Ninatembea kwa dakika chache kabla ya safari yangu. 32. Ninawasalimu majirani zangu. I greet my neighbors. Ninawasalimu majirani zangu. 33. Ninaelekea kwenye kituo cha basi. I head to the bus stop. Ninaelekea kwenye kituo cha basi. 34. Ninapanda basi kuelekea kazini. I board a bus to work. Ninapanda basi kuelekea kazini. 35. Wakati mwingine ninatumia teksi au gari langu. Sometimes I use a taxi or drive my car. Wakati mwingine ninatumia teksi au gari langu.
36. Barabarani kuna foleni ndefu wakati wa asubuhi. There is a heavy traffic in the morning. Barabarani kuna foleni ndefu wakati wa asubuhi. So barabarani simply means on the road. Kuna foleni, there is traffic. Foleni is traffic jam. Foleni ndefu, there is a heavy traffic jam. 37. Ninatumia muda huo kusikiliza muziki. I use that time to listen to music. Ninatumia muda huo kusikiliza muziki. 38. Wakati mwingine ninasikiliza podikasti. Sometimes I listen to a podcast. Wakati mwingine ninasikiliza podikasti. Ninawasili kazini mapema. I arrive at work early. Ninawasili kazini mapema. 40. Ninawasalimia wenzangu wa kazi. I greet my colleagues. Ninawasalimia wenzangu wa kazi. 41. Ninawasha kompyuta yangu. I turn on my computer. Ninawasha kompyuta yangu. 42. Ninaandaa dawati langu la kazi. I organize my desk. Ninaandaa dawati langu la kazi. 43. Ninaangalia kazi zilizopewa kipaumbele. I review my priority tasks. Ninaangalia kazi zilizopewa kipaumbele. 44. Tunafanya mkutano mfupi wa asubuhi. We have a short morning meeting. Tunafanya mkutano mfupi wa asubuhi. 45. Baada ya mkutano, kila mtu huanza kazi yake. After the meeting, everyone begins their work. Baada ya mkutano, kila mtu huanza kazi yake. 46. Ninajaribu kufanya kazi kwa umakini. I try to work with focus. Ninajaribu kufanya kazi kwa umakini. 47. Ninapenda kuanza siku nikiwa na mpango mzuri. I like to start the day with a good plan. Ninapenda kuanza siku nikiwa na mpango mzuri. 48. Asubuhi yenye utulivu hunipa nguvu siku nzima. A peaceful morning gives me energy for the whole day. Asubuhi yenye utulivu hunipa nguvu siku nzima. 49. Kila siku mpya huleta fursa mpya. Every new day brings new opportunities. Kila siku mpya huleta fursa mpya. 50. Ninafurahia kuanza siku yangu kwa mtazamo chanya. I enjoy starting my day with a positive attitude. Ninafurahia kuanza siku yangu kwa mtazamo chanya. Thank you so much for watching, and if you're looking to improve your Swahili, then I have the books for you. These are the best books to help you or to guide you start speaking Swahili like a native. From the first there we have Conversational Swahili A1. This is a very simple book for beginners. It has audio as well. Short stories for beginners.
With audio. We have Conversation Swahili A2. It has 53 Swahili dialogues with English translations, audio as well, dialogues in different situations. Short stories for elementary, also with audio for upper beginners. If you're looking to improve your confidence in Swahili, we have Swahili Grammar A1 B1 from beginners to intermediate. Also, we have the 2000 Essential Swahili Words. We have the book for each level. Just pick the book and get it on Amazon. The link is on my bio. And if you're in East Africa, especially Kenya, you can get the books here in Nairobi. Contact me on my WhatsApp +254 701 216 458, or just go to Moons Plaza, Shop G11. It's along Jam Street, Eastleigh.